Guys, karibuni sana show ya leo. This is Teens Untold na mimi Auntie Marge. Thank you so much guys kuendelea kutusupport manze. Nasikianga tu mnanifurahisha, nasikia vizuri venye mnanisupport, mna view show, mnaacha hizo comments manze, nafurahia. God bless. Tuzidi tuendelee kuwatch hizo comments, zizidi kukam mahali una feel like tunafaa ku anything like you guys want to hear, mtuambie, this is the place and we'll do it. So this is another show and another teen. You're so blessed to have a different teen with a different topic. So karibuni sana mkuwe na sisi. So karibu sana.
Thank you very much.
Nataka tuanze, utuambie jina yako yote matatu.
My name is Tom Kabiri Mwai and I'm pleased to be here with you.
Okay. Karibu sana Tom.
Eh, mm,
Hii ni show ya mateens ambayo tuna invite teens wanakuja hapa ni ku voice out.
mm, eh, eh, mm,
Unajua unakuja unaongea free, like tunataka kuelewa like zile challenges zenye teens wana go through huko nje na watu wanataka kusikia for the teens mouth, eh?
mm,
Wao wakiziongea wenyewe, na ndio maana nimekuinvite hapa leo ndo at least uweze kuongelelea ndo waweze kusikia sawa sawa.
eh, mm,
So thank you so much for coming, na nataka ukuwe free.
eh, mm,
Unajua tujienjoy hapa ni kujibamba, sinaelewa hapa ni kujiachilia, hakuna ati restrictions ama nini, to have fun, eh?
eh, mm, eh,
So leo nataka tuongelele mambo ya depression. Tumerealize teens wana go through depression. Saa zingine mtu ako na stress inaenda depression, saa zingine unapata mtu mpaka ashaji take life yake. And si tukiwa kama wazazi tunawonder, tunashindwa ni nini inaendelea, unajua, na saa zingine probably hamwezi pengine kujiexpress, na ndio maana tumeona ni vizuri tunawaleta hapa, at least tunaweza kujua, even not necessarily ati vitu zenye wewe umepitia wewe mwenyewe, but unajua at least mko huko nje mnaweza kuongea hata na wale teens wengine.
mm, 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 eh.
So nataka kusikia at least ukinieleza what do you think, ama unafikiria ni nini haswa inafanya teens wa kupata hizo stress wafike mpaka ni kufikia ni kupata depression?
Okay, kuna few things that makes them wanafanya wapate depression.
Mhm.
First thing ni parental pressure.
Mhm.
Parents wanaanza kuwapea, yani wanawasukuma kwa hizo kwa wanawasukuma, yani unapata amewagombanisha na that's not good.
Mhm. Mhm.
Sawa, feel poa, unaona tu all of a sudden yani anakaa tu low, yani ameenda tu ako sad every time juu anajua mzazi obvious, yani ha care about him or her.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa yani anakuwa na hiyo pressure ya parents.
Mhm. Like nini haswa nimesikia umesema probably anagombezwa na mzazi, si ndio?
Mm, yeah.
Nini haswa inaweza kuwa like ni chanzo cha hii kugombezwa? Is it like probably mtu amekosa, maybe anakosolewa, ama ni njia ni kukosolewa hawataki, ama ni njia ya kukosolewa ambayo inaleta shida?
Eh. So unaweza pata wamepeana conversation na parents wanaongea, yani anamspeak out, anaanza kumwambia siri zake, and then all of a sudden, kama tuseme umepata mistake kidogo, ataanza kutumia hiyo siri ulimwambia as an advantage.
Mhm. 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 Mhm.
Ataanza yani kukutumia, yani anakuudhi nayo.
Mhm.
Mm.
Oh, ile like tuseme for example ulienda ukaongea na mzazi ukamwambia shida ambayo ulikuwa nayo, alafu wakati umekosa, instead like akukosoe vizuri, akuongeleshe vizuri, anatumia ile yenye ulikuwa umeshare na yeye kama like anaitumia kama kukurudisha chini.
Mm. Ile. Mm.
Oh, that's what you mean.
Yeah.
Ah, thank you so much for bringing that and I'm hoping wazazi umesikia.
Mm.
Hawa watoto wanataka mtu akikosa anataka akosolewe kwa vizuri ile kosa amefanya, lakini usitumie jambo ambalo alikuja akakuongelesha kwa kisiri kwa sababu alikuamini na akaona ni vizuri kujua, lakini wakati amekosa unaitumia against them. Hiyo ni kitu inawarudisha chini na inafanya mpaka wafikie like ni mtu kufikia kupata depression na saa zingine mpaka kutake life yake. So thank you so much. Nini ingine unahisi kwamba inaweza kuwa inasababisha hiyo mambo na depression?
Kuna teachers depression. Kama uko shule, walimu wanatumia yani wanakuongelesha vibaya, wanaanza kusema you're not a champion, yani you're a loser, what kind of grade is this? So si mtu yani asikiagi poa, anasikia ameumizwa. So that is not a good thing to tell him or her.
Okay.
Hufai kumwambia hivyo juu inamuumiza.
Aha. So kuna hiyo ya shule, tuseme for example you're not performing well.
Eh.
Aha. Alafu mwalimu badala ya kukuelewa na pengine kukusimama na wewe na kujua venye anaweza kukusaidia, anaamua kukuongelesha vibaya, anakuita majina ambayo inakufinya roho, si ndio?
Anaamua kuongelesha vibaya. Eh.
So kwako wewe unahisi ni nini mnaweza taka kuona wakifanya change gani, yani like ukiwa kama hauko na hiyo uwezo like ya kuperform vizuri, ni nini ndo unahisi ya kwamba ama teens, juu najua huwa mnaongea kaa shule, unaona, si hizi ni vitu zinafanyika shule na zinafanyika mkiwa kwa pamoja, nini ndo unahisi like wazazi, I mean walimu wanaweza kuwa wanafanya ku make sure like unaelewa kwamba hiyo haifanyiki, mnahitaji like ni support gani mnaweza taka kuona kutoka kwa walimu?
So first walimu waache kupressure wa kid, waache kuwa pressure yani waende slow na wao juu si kila mtu alibarikiwa na akili. Kuna wenye hawaelewi. So na kwa children na kwa teens, kama unajua akuongeleshi, usichukue hata an advantage. So au ati uwezi sasa soma juu unajua hata kuongelesha, soma.
Oh, so la first and foremost mnataka kueleweka. And I'm hoping teachers out there, you're listening to this, ndo at least hii inatoka kwa teens wenyewe juu wanataka, they're voicing out their issues and they want to be listened. So wamesema la kwanza, they want to be listened, they want to be understood. Unaelewa kwamba si kila mtu ako na hiyo kipawa ya masomo, vipawa ni tofauti. And the fact that mtu like one person is not strength yake si kwa masomo, anaweza kuwa ako na strength mahali kwingine. Ni vizuri ku identify strength ya mtoto na mnajaribu kuwa support towards their strength instead ya kuwekea hiyo pressure, kwa sababu inawasumbua, inawakwaza, na at the end of it all wanaenda kufanya mambo yenye hata si wenyewe hatufurahii nayo. So Tom, apart from those two, what else do you feel probably inaweza kuwa inakwaza teens mpaka wanaenda into depression?
Social isolation.
What do you mean by social isolation?
Utapata tuseme yani amefanya kitu mbaya shuleni, alafu apigwe suspension. Akikuja home anasikia rumors zimetoka, yani marafiki zake wameshapata hizo habari. So asikii kwenda kwa hao friends juu anashindwa, nikitoka nje what will they say? Labda wataacha kampani yangu, wataanza kunitusi. So hiyo ndio social isolation.
Okay. To my understanding ni like tuseme for example kuna kitu ambayo imekufanyikia you as a person, si ndio?
Eh.
Alafu haungetaka iwe huko nje, lakini tuseme for example ilifanyikia shuleni, alafu sasa by the time unafika nyumbani, ama ilifanyikia nyumbani, by the time unafika shule unapata ishajulikana, si ndio?
Ishafika. Yeah.
So inakufinya kwa sababu unashindwa, watu watanichukulia kivipi, watu watasema nini, pengine marafiki hawanitaki tena kwa sababu wamesikia vitu zenye ziliendelea, si ndio?
Yeah. Eh.
Ah, thank you so much for sharing that, but it is also good to understand, like teenagers out there, like these things will always be there. People will always talk, wataongea. So the best thing ni kujipa motisha you as a person, to understand the only person you're responsible for is yourself. You're the only person responsible for your happiness. You're the only person responsible for your well-being. People will always talk, people will always say a lot of things, but you need to understand that chenye wanasema haifai kukurudisha chini, uko supposed kukuwa strong, lakini ikifikia ni wakati imekufinya, I'm sure shuleni lazima kuna department ya counseling. Kama sio shuleni, hata nyumbani ukifika, tafuta mahali unaweza tembea, at least mahali unaweza sikika, ujiongee, ndo at least upate kusaidika, kwa sababu some of these things huwa zinaendelea zinakukwaza, and the only way kuzitoa, it is through going, it is a process, and you go through therapy, you go through counseling, and by so doing unawezanga kugo past all that and unaendelea na maisha yako ya kawaida. So they are there, they happen.
But there is help. Si vizuri kujiachilia hadi unafikia ni kupata depression, unafikiria ni mpaka saa zingine mtu anakuwa suicidal, you take your own life. It is always good to speak out, it is always good to talk to someone, ndo at least upate kusaidika. So Tom, kuna jambo lingine unahisi ya kwamba imesababisha hiyo shida yote?
Kuna abuse interest. Unaweza pata kuna kitu alikuwa anapenda kufanya, lakini sasa kama ameabusiwa tuseme na huo mtu, yani amemwongelesha vibaya, anaweza anza kukua leo na hiyo kitu, hiyo kitu alikuwa anapenda, yani anaachana nayo, asikii kuifanya. Anaachana nayo.
As in, like tuseme for example mtu alikuwa na kuna like alikuwa na interest na vitu fulani, alafu all of a sudden
Anaacha.
Ana lose interest nazo. Nini haswa unahisi kwamba inaweza kuwa inaweza fanya mtu afikie ni ku lose interest na kitu ilikuwa inamfurahisha, kitu ambayo anapenda? Ni nini inaweza fanya mtu a lose interest?
Kama friends, yani usimbebe vibaya, yani wacha kumpressure, unashinda umemsukuma, amefanya hivi, amefanya hii, hata yeye askipo, hata wewe ukifanya hivyo unaweza sikia vibaya. So tuangalie hapo, tusikuwe tunafanya hivyo, usikuwe una pressure mtu sana juu inamuaffect.
Okay. Tumeunderstand ni for example mtu msipewe pressure mingi, kwa sababu hii kupewa pressure mingi inafanya hata mna lose interest na vitu zenye mnapenda. Tuseme like losing interest to like your dreams, losing interest to your hobbies, things that you love. Unaona una lose interest kabisa juu ya a lot of pressure. So parents, we want you to understand that out of like venye tumeongea leo, kama kuna kitu moja ina come out, it is pressure, pressure, pressure. So tunafaa tuelewe kwamba hii pressure inakwaza watoto wetu sana na wanahitaji kabisa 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 kuondolewa zile pressure za aina nyingi, whether ni domestic violence nyumbani, whether ni hizo pressure za one way or another. We reduce this pressure. Wacha to learn ku understand watoto wetu, and when you see a behavior change, tafadhali wacha kuangalia mtoto ni kama ameharibika ama kuna kitu mbaya ime happen kwa life yake. Ni vizuri sana kutembea na huyo mtoto, kutaka kujua ni nini inaendelea. Usimpe pressure, tembea na yeye, msikize. Hata kama hauko available, mtafutie mtu ambaye anaweza journey na yeye. We have a lot of counselors out there. We have a lot of mentors out there. Watafutieni, let them journey with them. Let them, wacha waongee na wao, ndo at least waelewe chenye kinaendelea, ndio waweze at least kuondolewa hizo pressure, ndo to avoid mambo ya stress, to avoid mambo ya depression, and the worst being them taking their own life. It is very sad na inatukwaza sana na inatusumbua because hawa watoto wetu ndio generation ya this generation, they are the leaders for tomorrow. So when we see them taking their own lives, it makes us sad and it concerns us. And we want to journey with them, tutembee nao, tuweze kuwaelewa ndo at least tuweze kusaidika. Tafadhali wacheni tutilie maanani everything that has been talked today, ndo at least tuweze kuwa support na kujourney na wao. Tom, thank you so much kwa kuwa nasi leo. Nimefurahia sana, even the courage kuwa hapa. I know it is not easy, but I'm so grateful na nimeshukuru hata kuja kukubali kuongea, kuvoice out hizo mashida, and I'm sure parents out there watasikia and they are going to work on them, si ndio? At least you being here imesaidia so many other teens out there. So thank you so much for being here, and I'm so looking forward. I know there are so many other things tutazidi tukiongea, tutazidi kuwa hapa, and I'm so looking forward next time tutakaa chini na tutaongea kwa zaidi, si ndio?
Yeah.
So thank you so guys for being with us today. This is Teens Untold with me, Auntie Marge. Join us every Sunday on 6 p.m. Kwaherini.
Wema TV, the voice of hope.